Na bila shaka nataka na shughuli katika jiji la Nairobi zimeathirika na maandamano, maduka mengi yamefungwa, hakuna msongamano wa watu pamoja na magari. Tujiunge na mwanahabari Ali Manzu atujuze hali ilivyo sasa hivi katikati mwa jiji la Nairobi. Habari ya saa hizi, Manzu?
Salama sana na kupata vyema kabisa kutoka studio Yeri. Naam, kusema kweli siku ya leo tarehe 20 ikiwa ni siku ya Jumatano, bila shaka hali ni tulivu, kinyume na matarajio ya siku za kawaida ambapo unakuta mara nyingi siku ya wiki kunakuwa na shughuli za kila aina, biashara zikiendelea, maduka yakiwa wazi, lakini leo ni tofauti kabisa. Nitaanza kukuarifu kwamba nilianza safari yangu kutoka maeneo ya Mlolongo pale ambapo wiki iliyopita kulikuwa na ghasia ambazo zilizopelekea watu kufariki, lakini kufikia leo shughuli hiyo ilikuwa haiwezi kuendelea kwa sababu kuanzia mwendo wa saa 12 nasikia alfajiri yani maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia walikuwa wamemwagwa maeneo yale, hivyo basi hali ilikuwa ni ya usalama ambao umeimarishwa maradufu. Kumetulia, nikaja zangu mpaka sehemu za karibu na eneo la kwenda sehemu ya barabara ile ya Outer Ring, kidogo pia kulikuwa kumetulia, lakini hivi sasa napashwa habari kwamba hali si hali, maanake kumeanza ghasia katika baadhi ya maeneo yale. Hapa jijini Nairobi, kusema kweli, shughuli imetulia vile vile, hakuna msongamano wa watu, hakuna msongamano wa magari kama ulivyosema, maduka yamefungwa, hali ya usalama pia imeimarishwa. Ukiangalia upande wangu wa kulia pale unaona maafisa wa polisi wamesimama ange kuhakikisha kwamba hakuna kitakachotokea, na katika barabara hii basi ni ya Kenyatta, ukiangalia maduka yamefungwa, shughuli zimesimamishwa, hakuna watu wengi. Mwisho wa barabara ya Kenyatta pale pia kuna maafisa wa polisi ambao wamesimama, kuna kama magari mawili yamesimama. Kando na maafisa wa polisi wenyewe, pia kuna maafisa wale ambao wamevalia sare za kawaida. Ni mpaka uwe makini sana uweze kuwatambua, wako kwa wingi katikati mwa jiji la Nairobi. Hivyo kumaanisha hali ni shwari kabisa. Maduka mawili matatu nitasema yamefunguliwa, lakini idadi kubwa ya maduka hapa yamefungwa. Kwa mfano, kuna duka upande wangu wa kushoto kule kidogo yamefunguliwa, ni maduka ya kuuza vifaa vya simu na kadhalika, na vile vile maduka ya nguo. Kuna duka moja pale limefunguliwa, ni ishara kwamba watu hawako hapa jijini Nairobi, na vile vile shughuli kidogo ziko katika hali ya chini kabisa, ni kiwango chake sio vile ambavyo inavyokuwa katika siku za kawaida. Tumearifiwa pia na wanahabari wenzangu ambao walitoka Mathare kwamba sehemu ya Mathare kidogo pia kumetulia hivi sasa, ingawa kuna wasiwasi katika baadhi ya mitaa kama hii, baadhi ya mitaa kama ya Kibra pale pia kuna wasiwasi, ingawa maafisa wa polisi wako ange zaidi kuhakikisha kwamba hakuna ghasia zozote zitakazoshuhudiwa. Hiyo moja. Pili, hakuna mtu ambaye labda anataka kufanya maandamano ataruhusiwa kutoka katika maeneo yale na kufululiza hadi kupata fursa ya kuja mjini. Mara nyingi wanasema kwamba ni baadhi ya waandamanaji ambao wanaozua hali ya wasiwasi kwa wafanyabiashara katika maeneo kama haya. Kwa hiyo hivi sasa hali ni tulivu kabisa hapa jijini Nairobi, lakini iwapo kutakuwa na lolote, basi tutakuwa ni wenye kuarifu na kile ambacho kitakachojiri, na kurudisha kwako studio.
Shukran sana Ali Manzu kwa kutupasha hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi.